Sawa, Mwijaku, tuzungumzie hili la Maua Sama kupigwa na mume wake. Watu wanasema kwa nini, ikoje hii?
Hili naomba mkamsaidie. Hii naomba mumsaidie. Angalia picha la post leo Maua Sama, kajaza makeup upande wa kulia. Kazoom zile picha ya pili. Jicho alifunguki vizuri.
Ah.
Si huyu hapa. Kwa sababu nyinyi
Unazijuaje siri za ndani Maua Sama na mume wake Mwijaku?
Mwijaku, huoni kwamba unamtengenezea mazingira mabaya mume wake? Unajua kuna mambo
Tuoneshe hela
Kwa hiyo wewe unajua, na ndio iko nataka nimsaidie Maua Sama.
ya jinsia, haki za wanawake. Mwijaku, mtamharibia kijana wa watu.
Ndio maana nataka nimsaidie Maua Sama. Simharibii mimi nataka.
Haki za wanawake.
kwamba amepigwa.
Hapana, ngoja angalia picha hii.
Hem, tuoneshe kwanza.
Ngoja nionyeshe picha. Jamani, kwa nimetoka kuiona muda si mrefu sasa hivi hapa.
Na hiyo taarifa ulipata ukiwa wapi kisi?
Mimi Maua Sama kwake naenda sana. Jamani, ile picha niko.
Ulikuta analia au?
Hii hapa, angalia picha. Zoom hii picha. Zoom hii picha hii. Muona picha? Ona alivyovimba.
Na mdomo umevimba eh?
Na makeup. Unaona? Iangalie vizuri. Iangalie vizuri.
Kwa hiyo unachokisema ni kweli kwamba amepigwa na mume wake.
Jamani, iangalie picha vizuri. Na hapa kajaribu kujirundika makeup. Anapitia humiliation kubwa sana. Tutamkosa. Unajua Zanzibar kuna kitu kinaitwa muhali. Yaani ukifanya kosa mimi naweza kukutetea. Hapana, huyu bwana tuwasameheana. Ambao serikali sasa hivi nimshukuru Dr. Hussein Mwinyi ameiua hiyo. Sasa hivi mtu kufanya kosa mahakamani. Sasa muhali, Maua Sama na muhali anamtetea mpenzi wake. Na mpenzi wake kila mtu anamjua anaitwa Shedrack. Nani asimjua Shedrack?
Exclusive hiyo tena.
Mdogo wake Mwanafei au?
Nani asimjua Shedrack?
Watu wanasema unamjua mwenyewe.
Anaitwa Shedrack.
Eh.
Sasa kama meneja wa mimi namjua ni Shedrack.
Sio yule mdogo wake
Yaani unamjua mwenyewe.
Ni Mpogolo.
Mwanafei, unakumbuka mara mwisho ulifanya interview na mimi nafanya
Walishaachana naye, huyu alipita.
Ah.
Huyu alipita kwa muda.
Basi
Hapana, huyu alipita. Unasema Mwishe.
Eh.
waoneshe watu sura.
Mark alipita.
Waoneshe Watanzania sura, wamjue shemeji yako.
Alipita, alishamaliza mahusiano pale. Mark yule Mark anakana watu.
Ah, Mwijaku bwana, acha mambo yako.
Huyu anaitwa Shedrack Mpogolo. Anapiga hatari. Tumsaidie Maua Sama, tunakusaidia. Niko tayari. Mimi nikirudi Marekani nitakwenda ustawi. Kwanza nataka nikaangalie ustawi wa jamii huku unafanyaje kazi. Cha kwanza, haki za wanawake zinafanyaje? Nikija hapa nimsaidie Maua Sama. Mimi niko tayari kumtafutia hata kajumba kadogo. Akae peke yake afanye muziki. Katoa hit song, katulia. Hafai. Wewe birthday yako unashindwa kwenda live. Umeona kaenda live? Jana ilikuwa birthday yake, ameenda live. Mimi nimwambia nenda live Instagram tuone.
Kwa kavimba, kaumuka.
Mimi unasema nimesingizia unaumwa, umepigwa, hujapigwa, nenda live. Kashindwa.
Waoneshe watu sura yako.
Namchosha mke wangu Alice Godfrey, CPA holder.
Okay, Mwijaku, Nandy anaenda Kigoma, amepata baraka zako?
Akigoma sisi tuna upendo. Nisikufiche kwa swala la Kigoma. Kigoma hatuja tumeomba kwanza ni mahasla. Asitegemee pale kuna mtu, asitegemee kama kuna mtu ataomba tiketi ya bure. Watu wa Kigoma wanajua kutafuta hela. Kwa hiyo yeye ajipange na watu wake na timu yake. Kigoma hawanaga roho ya kwa nini. Yaani tiketi ile sema asiweke tiketi za 20,000 sio elfu ngapi. Aweke bei ya kawaida 5,000 10,000. Watanunua. Hatuna Kigoma, hatuna sifa yani ya kusema yani mtu akija pale tumvimbie. Of course Kigoma ndio mji una hela sasa hivi. Historia inaonyesha. Kwa hiyo nimwambie tu anakwenda mji salama safi. Ila sasa hivi hatopata samaki kwa sababu ziwa limefungwa, samaki hatopata, atakula tu dagaa, lakini atafanya show na watu wataingia kwa sababu watu wa Kigoma wana upendo.
Naenda na Billnass mume wake, si ndio?
Kabisa mtu wa maana, na hilo jambo la msingi sana, asingorudi.
Okay.
Lazima uende na mmeo.
Sawa.
Basi Mwijaku, sisi tukutakie safari njema.
Kabisa kabisa, ndugu zangu.
La mwisho labda umependa kwa Tanzania ukaongea nini?
La mwisho naomba waendelee kukaa kwenye kurasa za Kerima Story, Simulizi na Sauti, Rick Media, 7 Media, Bongo 5, naona hapa Bongo Touch na Bongo 24. Kaeni kwenye hizi peji mjifunze, muijue Amerika. Mjue Donald Trump anatokea wapi. Michelle Obama historical background yake alifikaje Marekani, nitafika kwao. Sawa? Je, Biden wanasema, wengine wanasema bwana rais aliyekuwepo madarakani sema bwana Biden sio mtu ni robot, nitakwenda kushika naye mkono nijue ni mtu au. Kwa hiyo wakae karibu kwenye hizi peji zenu, wajifunze waweze kukua, lakini kubwa zaidi kaeni kwenye ukurasa wa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ila kubwa kuliko lote, hata nyinyi waandishi, na wapeni connection. Na wapeni connection. Mnamjua Kansela Salah. Kila mtu kwa muda wake atumie peji yake amposti Kansela Salah. Sema asante Kansela Salah. Mtakuja kunishukuru. Mnaweza mkahisi utani, mtakuja kunishukuru kupitia peji zenu hizi binafsi na hizi za taasisi zenu. Semeni asante Kansela Salah. Lakini mwisho kabisa nimwambie Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, umefungua nchi, nchi imefunguka, kijana wako na kwenda Marekani kukuwakilisha. Na kwenda Marekani kukuwakilisha. Hii ni International Airport, ndio niko hapa saizi naondoka. Zamani tulikuwa tunaondoka kwenye airport ndogo, sasa hivi tunaondoka kwenye airport kubwa ya kisasa imetulia, na kwenda Marekani kumwakilisha rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwenda Marekani kuiwakilisha Silent Ocean Simba Bahari.
Dude. Mwijaku, kuna shabiki kule, kuna shabiki ana swali kule. Kuna shabiki ana swali kule.
Sikia, ila hapa la mwisho, Mwijaku, umwage mke wako kupitia kamera na mke Shemeji yetu, msisitize kaka yetu anasafiri, majaribu ni mengi.
Kabla hujamwaga Mwijaku.
Unapenda kumwambia nini?
Nishamwambia tayari anajua.
Sasa ndio mwambie na sisi tusikie.
Ah, vya kwenye kamera tena hapana, nishamwambia.
Umwambiaje?
Ah, nishamwambia.
Alishaniambia.
Ah, Mwijaku na yeye labda wewe.
Mimi nikuhakikishie tu nakwenda, niko napambana.
Mhm.
I'm doing this for you. Unajua wewe Marichui ninavyowapenda, niko tayari mimi kutukanwa, nyinyi ni muishi expensive life. Kuna watu wanakunyoshea kidole, lakini maisha unaoishi hawatoyakaribia. Perfume unaopaka kuna mtu ni mshahara wake ya miezi 6. Nafanya hivi ni kwa sababu tu nilipromise kuwa I want you to be happy. Una sifa ya kuwa happy zaidi. Kwa hiyo nipo nasafiri kuhakikisha kuwa unaishi maisha mazuri wewe na Marichui. Na leo nasema mbele ya kamera, mbele ya kamera, kama kuna binti yoyote huko, kama kuna msichana yoyote mtu huko niliwahi kumwambia mimi nakupenda, niko tayari kuoa mke wa pili, na kuhakikisha na kudanganya na kuchezea, nitakumwaga, hutojiamini.
Unafuta kauli mbele mke wako.
Na kuna wengine wajitokeza, wanataka nikubebee mimba, na naziona DM zenu. Sihitaji mimi, nikihitaji mtoto nitakuja kwa mke wangu. Sasa hivi mtoto wangu Marichui nataka aishi maisha mazuri, kwa sababu tulisema akimaliza darasa 7 anakwenda wapi?
Marekani.
Marekani. Nakwenda kumwandalia mazingira.
Mwijaku tu sawa, kuna shabiki pale amenong'oneza, anauliza kwamba hivi tutegemee Mwijaku ukienda kusema mawili matatu na Mange Kimambi ukiwa Marekani?
Akinitafuta nitaonana naye. Akinitafuta na nikiona naye nitamwambia kitu kimoja. Kuwa mzalendo, rudi nyumbani, nchi imenoga. Iko nitamwambia.
Atarudi.
Kwa nini asudi? Mama ni mtu wa upendo. Mama rais wetu hana kisasi. Nitamwambia tu dadangu Mange Kimambi, nyumbani kumenoga, kuwa mzalendo, twende nyumbani tukaijenge nchi.
Kumbe hamna baya nyie kabisa.
Tusibomoe. Hapana, lazima uipende nchi. Mama mwenyewe watu wanamsema lakini anawapenda. Wewe ulitegemea mama mambo anayafanya kwenye mikoa ambayo hatutegemei, lakini anayafanya kwa sababu ya upendo. Maneno ya kashfa yanatoka mengi, lakini mama ana upendo. Kwa hiyo mimi nitakwenda kumwambia Mange Kimambi, rudi nyumbani kumenoga.
Mwambie sasa kwenye kamera nakuja.
Mwambie.
Dadangu Mange Kimambi, nakuja Marekani. Nakuja kwa kitu kimoja tu, njoo tuonyeshe Utanzania wetu. Na kuhakikishia Tanzania inakuhitaji, Watanzania wanakuhitaji, tuje tujenge nchi yetu nyumbani. Full stop. Kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Yeah.
Njoo, na mimi naweza nikamwomba Silent Councilor Salah akupe ubalozi wa mwaka mzima wa Silent Ocean. Hapo hapo ukiwa Marekani unafanya kazi za Silent na unaipromote Silent Ocean. Na mimi nikija huku na kutengenezea mazingira mazuri, ukipata mshahara unakuja kuwekeza nyumbani.
Kabisa.
Silent Ocean ipo kufungua mipaka. Kwa hiyo karibu Silent Ocean, na nitakuhakikisha kupitia hapa nitaongea na boss Councilor Salah akupe mkataba wa mwaka mmoja kuitangaza Silent Ocean Marekani USA. Uache vitu vingine kwa sababu
Miwani meusi imepanda bei hiyo baada ya mama kuitaja juzi hiyo.
kamtaja Salim Kikeke, miwani tayari madukani imeisha. Kutajwa na Rais raha, kuwa identified mdogo wangu na State House raha sana.
Huo kwako unauzwaje bwana? Noma sana.
Alafu mimi ni second time.
Okay, yeah, sure.
Mimi ni second time, second time, second time.
Nzito sana.
Machawa jipange sana.
Macha wana njia kubwa sana ya kuja. Yaani kuna vitu na mimi nikwambie, hii niwaambie, nilikuwa sijawaambieni. Ukiona kijana una miaka 40 haujafika Marekani, jitathmini. Ukiona kijana una miaka 30 haujajenga nyumba, jitathmini. Ukiona kijana una miaka 35 haujamiliki gari zaidi ya moja, jitathmini. Na ukiona una miaka 40 ndio unajenga kama bosi wako, miaka 40 ndio unajenga, jua utakufa, nyumba itaisha, hautoishi. Kwa sababu unajenga gorofa hautoishi.
Hapo umesema anajenga godown lile, anajenga gorofa lile.
Sasa ile nyumba go down ile ndio go down. Kwa hiyo nikwambie, huwezi kujenga na miaka 40.
Gorofa lile Mwijaku lile.
Nisikize. Hata kama unajenga gorofa, huwezi kujenga gorofa una miaka 40. She, una miaka 40 unajenga gorofa?
Swala si pesa tu.
Hapana. Huwezi kujenga gorofa na miaka 40, utaenjoy nini?
Hasa kama pesa umezipata kwa umri huo.
Jenga gorofa wakati nilivyojenga mimi. Nimeenjoy gorofa, baada ya kumaliza kuenjoy gorofa, sasa hivi nakwenda Marekani. Wakati mimi nakwenda Marekani, yeye anahangaika na simenti na dongolaya na mchanga huko. Mimi nishavuka huko.
Mwijaku una miaka mingapi?
Unauliza mimi sasa hivi ndio inakaribia 40 sasa.
Mwijaku wetu tuache bwana.
Bwana kila la heri DC.
Bwana nawashukuru sana. Sawa. Jamani, endeleeni kupumzika. Sawa? Nyinyi ni watu wa maana kabisa, asanteni.
Au vipi?